لتنمية دول حوض النيل وفقا لأولويات الأشقاء في تنزانيا، خاصة المشروعات التي تقوم بتنفيذها وزارة الموارد المائية والري في مجال حفر آبار المياه ومشروعات إقامة المزارع المشتركة، لا سيما في مجال زراعة الأرز.
I'd like also to point out the existing collaboration between Egypt and Tanzania in the capacity building, sharing expertise and developmental projects that we pursue through the Egyptian Agency of Partnership for Development and the Egyptian Initiative for Developing Nile Basin Countries, according to the priorities of the Tanzanian brothers, especially the projects executed by the Ministry of Water Resources and Irrigation in areas of well drilling and establishing joint farms, principally rice cultivation.
كما أود أن أشيد بجهود الرئيس الدكتور ماجوفولي الملحوظة في مجال مكافحة الفساد وتطوير الأداء الإداري للدولة، واهتمامنا بتعزيز التعاون القائم بين المؤسسات الرقابية بين مصر وتنزانيا في هذا المجال، لا سيما في ضوء ما تقوم به مصر من جهود مكثفة لمكافحة الفساد وتبني الدولة للاستراتيجية الوطنية لمكافحة الفساد 2014-2018.
Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, tumezungumza mambo mengi leo, lakini kama mnavyojua nchi ya Misri ina historia kubwa katika dunia ya sasa. Ustaarabu wa maisha ya binadamu unapouzungumzia, ukiacha kwamba binadamu wa kwanza anasadikiwa pia aliishi Tanzania katika maeneo ya Olduvai Gorge, lakini pia binadamu waliokuwa na akili, waliojua engineering na architect wa kwanza, huwezi ukaisahau nchi ya Misri. Na ushahidi upo, wapo watakaopinga, lakini ukweli utabaki hivyo hivyo kwamba Misri ilikuwa na wataalamu wa aina yao ya pekee katika dunia hii. Katika mazungumzo, kwanza tumekumbushana jinsi mahusiano yalivyokuwepo kwenye miaka ya nyuma kati ya urafiki uliokuwepo mkubwa kati ya baba wa taifa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Nasser. Lakini pia waliamua kuunda Joint Permanent Commission. Ilikutana kwa mara ya mwisho miaka 20 iliyopita. Hatujakutana tena. Na hizi Joint Permanent Commission ndizo zinasaidia kurevive na kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu hizo nchi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Al-Sisi ameamua kuja. Kwanza tumekubaliana kwamba hizo commissions za permanent commissions tuzirevive, na sasa lazima wakutane mapema mawaziri wanaohusika. Lakini tumekubaliana pia kwamba sasa tukuze biashara kati ya nchi hizi mbili. Tumezungumza kwa mfano, Tanzania ni wa pili kwa kuwa na mifugo mingi, na nchi ya Misri inahitaji nyama, na saa nyingine huwa inawabidi kuagiza nyama kutoka India, ambapo ni makilomita maelfu kuliko kilomita za kutoka hapa kuja kwenda Misri. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba sasa tutaanzisha kiwanda kikubwa sana. Misri watakuja kuanzisha kiwanda kikubwa cha nyama ili kusudi hao mifugo wawe wanachinjwa hata kama ni 2000 kwa siku, hata mpaka 5000, itadipendi na mahitaji. Wawe wanasafirisha kwenda Misri pamoja na nchi zingine kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Faida yake itakayopatikana ni kwamba wafugaji wetu ambao mara nyingi wamekuwa wakihangaika na biashara ya mifugo yao Watakuwa wanapata fedha ambazo ni ziko direct, serikali itakusanya revenue, tutatengeneza employment na nchi ya Misri itapata nyama za uhakika kwa sababu ng'ombe na mifugo wa Tanzania ni wazuri. Tumekubaliana pia kuendeleza katika masuala ya kilimo, ikiwepo masuala ya irrigation ambayo ndiyo yameiendeleza taifa la Misri tangia miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo wameamua hiyo teknolojia kushirikiana na Tanzania katika masuala hayo. Tumekubaliana pia kushirikiana katika masuala ya afya. Wamekuwa wakitusaidia kwa baadhi ya wataalamu na vifaa katika hospitali ya Dar es Salaam Muhimbili pamoja na hospitali za Zanzibar. Sasa wameamua kupanua zaidi huo wigo, na sasa wameamua wataongeza fedha kwa ajili ya kuhakikisha hospitali ya Muhimbili iwe inafanya operation ya figo pamoja na masuala mengine ambayo ni muhimu kabla haijafika mwaka 2020. Lakini pia wataendelea kutoa wataalamu wa afya pote kwa serikali ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Hilo nalo tumekubaliana nao na tumewashukuru. Wameeleza pia kutusaidia namna ya kupanua katika masuala ya utalii. Tanzania tunapata watalii wasiozidi milioni 2 wanaoenda Zanzibar na wanaokwenda Tanzania bara hawazidi milioni 2. Wenzetu Misri wanapata watalii kwa mwaka milioni 10. Sasa tumekubaliana katika hili tushare experience yao na tusaidiane na wao watusaidie katika kuendeleza sekta hii ya utalii, na hasa kwa kuzingatia kwamba shirika la ndege la Air Egypt limekuwepo kwa miaka mingi na ni miongoni mwa mashirika yanayoendesha kazi zake vizuri kimataifa. Kwa hiyo kwenye hili tumeamua kukubaliana kwamba watashirikiana na Air Tanzania, lakini na wizara zinazohusika, Wizara ya Utalii ya Tanzania na Wizara ya Utalii ya Misri, katika kuhakikisha sekta ya utalii inaendelezwa vizuri ili tuongeze idadi ya watalii wa kutosha kwa manufaa ya nchi zote mbili. Tumekubaliana pia kushirikiana katika masuala ya ulinzi kwa upande wao na upande wetu ili kushare experience katika nchi hizi zote mbili kwa masuala ya ulinzi, na hili tumekubaliana nao. Siwezi nikaenda kwenye details zaidi. Lakini pia katika mahusiano hayo hayo, kwa sasa hivi kuna Watanzania 115 katika masuala ya elimu ambao wanasoma katika vyuo kule. Wameamua kuongeza idadi ya wanafunzi watakaokuwa wanakwenda kusoma Misri katika sekta ya elimu na kuwa na exchange program. Na kwenye hili nimetoa msukumo kwao kwamba tutatoa walimu wa Kiswahili ili waende wakafundishe kwenye vyuo vikuu kule, na wao wamekubali pia kutoa walimu wa IT, wa masomo ya sayansi, wa lugha ya Kiarabu na mambo ya dini ili waje kufundisha katika maeneo mbalimbali na vyuo vyetu vilivyoko Tanzania. Tumezungumzia pia masuala ambayo hayajafikia mwafaka ya swala la mto Nile, na tumekubaliana kwamba tuendelee kuwaengage nchi mbalimbali zinazohusika na swala la mto Nile kwa ground ya win-win situation, ili nchi zote ziweze kufaidika na mto Nile. Na amependekeza juhudi mbalimbali ambazo zinaweza zikachukuliwa kwa ajili ya mazungumzo na kuyarevive mazungumzo vizuri, na sisi tumesema wala hatuna tatizo, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba matumizi ya mto Nile yanazifaidisha nchi zote ambazo zinatakiwa kupata maji.
Kutokana na ziara ya leo na mwongozo wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kwamba lazima tuendelee kuongea, Tufike mahali tukubaliane ni kwamba matumizi ya maji lazima yawe yana faida kwa nchi zote wanachama wanaounda bonde la mto Nile. Kwa hiyo hilo ndo mwelekeo tunaokwenda. Lakini serikali ya Misri imekuwa inasaidia Tanzania katika mafunzo mbalimbali ya wafanyakazi wa Wizara ya Maji, wanakwenda kule Misri kwenye vyuo mbalimbali kujifunza namna bora ya kutunza rasilimali za maji na pia katika swala la kilimo cha umwagiliaji. Sasa hivi Tanzania tuna eneo dogo sana ambalo tuna kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Wenzetu pamoja na kwamba 5% tu ya nchi ile ndio inayofaa kwa kilimo, 95% ni jangwa, lakini mpaka wanauza chakula nje. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujifunza kwa serikali ya Misri. Kwa hiyo kwa uhusiano ambao rais yule ameuweka ili daraja kati ya Tanzania na Misri, na hakika kabisa sisi Tanzania tutafaidika sana kwa teknolojia waliokuwa nayo.
Katika majadiliano haya, eneo ambalo limechukua uzito mkubwa sana ni ushirikiano katika sekta za kilimo. Mashirikiano katika sekta za kilimo ambako moja, kwanza tunaendeleza mazungumzo ambayo hayajafikia mwisho ya ushirikiano katika nyanja za uzalishaji mbegu, nyanja za ufugaji samaki, nyanja za nyama na pia kutengeneza mashamba darasa makubwa. Sasa hivi wenzetu wa Zanzibar na serikali ya Misri wanalo shamba kule Bimbi kama sikosei, Mambi kama sikosei jina, ambalo linafanya vizuri, si vizuri sana lakini lipo linaendelea. Na sisi kwa upande wa bara huku tumewaelekeza wenzetu wa Misri wakazungumze na halmashauri ya Misenyi kule liko shamba, wakiingia makubaliano, kwa sababu wizara hatufanyi vitu vya namna hiyo, lakini halmashauri ya Misenyi wakiifikia makubaliano, na wao watakuwa na shamba lao la mfano kubwa ambalo litaendeshwa kibiashara, na mafao yatakayopatikana katika shamba hilo watagawana kati ya halmashauri ya Misenyi na serikali ya Egypt kupitia kampuni au shirika ambayo itakuwa linashughulikia hilo shamba.
Uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais wa Misri kuwaleta wawekezaji wa kujenga kiwanda cha dawa katika nchi yetu, maana yake itatatua changamoto za upatikanaji wa dawa katika nchi. Dawa zitapatikana kwa haraka, lakini zitapatikana zenye ubora, lakini pia zitapatikana kwa bei nafuu. Hilo ni jambo ambalo kubwa. Kwa hiyo maana yake pia tutakuwa tumepunguza mzigo kwa Watanzania, kwa sababu kwa mujibu wa sera ya afya Watanzania, wananchi wanatakiwa kuchangia kupata huduma za afya ikiwemo dawa. Kwa hiyo pale ambapo tutakuwa na kiwanda cha dawa, maana yake pia dawa zitapatikana kwa bei nafuu. Lakini jambo kubwa ambalo pia inabidi sisi sekta ya afya tumefaidika na ujio wa Mheshimiwa Rais El-Sisi wa Misri ni suala la kuendelea kusaidia huduma za matibabu ya kibingwa. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukiwapeleka Watanzania nje ya nchi kwa magonjwa yale, kwa mfano kupandikiza figo, lakini pia kuna matatizo katika magonjwa ya saratani. Kwa wao kuwa tayari kusaidia katika kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa, maana yake pia tutaweza sasa kuwafikia Watanzania wengi, lakini pia tutapunguza gharama za serikali ambazo tumekuwa tukiziingia katika kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Sasa hizo hela tutazirudisha tena katika kuimarisha huduma za afya, hasa afya ya mama na mtoto.
Kwanza niseme mi nafurahi kwamba nchi yetu imekuwa ikishirikiana na Misri katika sekta ya elimu, na ushirikiano huu hasa hasa katika scholarship unawezesha wataalamu kutoka Tanzania kwenda kusoma nje, jambo ambalo linakuwa lina pamoja na maarifa wanayoyapata, lakini wanakuwa wanapata uzoefu. Kwa hiyo hii kwamba wataendelea kuimarisha ushirikiano ni jambo ambalo nimelipokea kwa mikono miwili, hasa katika kipindi hiki ambacho tunataka kuimarisha sayansi na teknolojia. Kwa hiyo mahusiano haya yatatufikisha zaidi haraka katika azma hiyo. Lakini pia nishukuru kwamba wao nao wameomba walimu wa Kiswahili. Kwanza niseme ni fursa kwa Tanzania na Watanzania tuchangamkie hiyo fursa ya kwenda kufundisha Kiswahili, lugha yetu tukufu ya Tanzania, na kwenda kuiuza katika mataifa mengine. Kama tunavyofahamu, Umoja wa Afrika sasa hivi Kiswahili ni lugha ambayo inatambulika. Kwa hiyo tunatakiwa tuieneze kwa mapana, na niombe Watanzania tuchangamkie hiyo fursa, na kama wizara tutahakikisha kwamba nafasi ambazo zinatolewa tunapata Watanzania wazuri ambao pamoja na kukuza Kiswahili lakini pia ni wazalendo, wataenda kuiuza vizuri nchi yetu.